Tabora, karibu Toronto.
Mwambie tu mabosi wenu, na wala sio sisi hatuitreat kama deni hili, ni uwizi wa kuaminiwa. Kwa hivyo mjue tu mweze mkahakikisha maelekezo within 14 days mnayo hiyo room ya bodi ya tumbaku. Lakini Mheshimiwa Rais alitaka 48 hours, yani siku 2 watu hao wamelipwa. JTI wamefanya hivyo ndani ya siku 2 ya tatu wamelipwa. Mkoa wamefanya hivyo.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Buriani ameonyesha kukerwa na kitendo cha kampuni ya ununuzi wa tumbaku ya Voedsel ya nchini Zimbabwe cha kutowalipa wakulima kwa zaidi ya siku 40, jambo ambalo linakwenda kinyume na maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuwataka wanunuzi kuwalipa wakulima wa zao hili ndani ya saa 48.
Sasa hii ya Voedsel ni kitu mnataka mturudishe huko nyuma. Mkulima anafanya kazi kubwa, aanze kuanzia mwaka msimu uliopita, aanze kutayarisha mabedi, aanze kupanda mpaka afike mwisho. Mwenye mahindi yake ameuza amepata hela, mwenye mpunga ameuza amepata hela. Kwa nini tumtese mkulima wa tumbaku? Sasa sisi tunasema hili wala sio deni, ni uwizi wa kuaminika. Sasa mtueleze hapa vizuri tuelewe, vinginevyo leo sisi tutaweka watu ndani, kwa sababu hatuwezi kuentertain kumwachia mkulima anateseka, alafu kampuni moja tu from nowhere, excuses ambazo hazieleweki, na tutataka tuzisikie hapa kwamba kwa nini tuachie bilioni 6 za mkulima mdogo ambaye anasubiri afanye shughuli zake, msimu unaanza, andae vitu vingine, alafu anakwama.
Tangu kufunguliwa kwa masoko haya Aprili 25 mwaka 2023, wakulima wa tumbaku wanaidai kampuni hii zaidi ya shilingi bilioni 20 sawa na dola za Marekani milioni 8. Na hapa mwakilishi wa kampuni hii Victor Matawa anatakiwa kutoa maelezo juu ya jambo hili mbele ya wajumbe wa kikao hiki cha dharura.
Sasa hivi tumenunua milioni 4.
4 million.
4 million. Yes. Milioni 4.
Kutoka vyama gani? Wetco mmenunua ngapi?
Wetco tumenunua vyama 27 ndio vimeshauza tumbako.
Ambaye ni worth how much?
Huko kuna milioni ya kwa Wetco ndi milioni 3.
3 million dollars.
Yes. Aha. Na huko Urambo, Milambo Union tumenunua milioni 1 na laki 5. Kiasi iko kinafika milioni 3. Mpaka sasa hivi tumekuwa tumelipa vyama, hela inafika hiyo milioni 2. Ya mkoa wa Tabora ni milioni 1.
Milioni 1 imelipa.
Ndio.
500,000 ya na 500,000 Milambo.
Tabora ya Wetco ya Milambo. Ndio. Sasa
Kwa hivyo bado unadaiwa ngapi?
bado nadaiwa milioni 6.
Kadhia hii inawalazimu bodi ya tumbaku kanda kuitoa kwa muda kampuni hii katika ununuzi wa tumbaku mpaka pale malipo ya tumbaku ya awali yatakapofanyika.
Sisi kama kanda na mimi kama meneja wa kanda, hatua niliyoanza kuichukua, nilikuwa tayari nimeshaanza kuwaondoa kwenye ratiba kwa masoko ambayo yameanza juzi, jana na leo. Niliamua kuwatoa kwenye ratiba, lakini sikutoa notice maalum. Taarifa niliyopewa ni kwamba tayari lile tatizo la fedha ambalo lilikuwa linawasumbua hawa jamaa limekwisha kuanzia jana, kwamba fedha tayari CRDB ameshatoa taarifa kwamba fedha tayari zipo za kumlipa Voedsel ili yeye aweze kuwalipa wakulima, na niliambiwa kwamba kuanzia leo na kesho fedha zinaanza kuingia kwenye akaunti za wakulima zote kwa mkupuo.
Hali si shwari kwa kampuni hii. Jambo la msingi hapa kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tabora ni lini malipo haya yataanza kulipwa kabla ya hatua kali zaidi za kisheria kuanza kuchukuliwa.
Kwa nini wasiprocess mapema ili kuepuka hii adha? Hilo kwa kweli hatujaelewa. Kwa nini tusubiri mpaka mwisho tunakuja kudelay wakulima kiasi hiki?
Hii $1 million mnatoa lini? Leo. When are you starting paying our people? Mnaanza kuwalipa lini? Leo. Wapi? Wetco ngapi? Urambo ngapi? Na leo hii milioni utakayopata unalipa ngapi? Wetco ngapi? Urambo? Same same.
Same same.
Na after that, when are you going to get the nani malipo ya pili?
The bosses will bring in some more information on next week.
Tell your boss leo hii tupate nani?
Yes, yes.
Kampuni ya Voedsel kwa upande wa fedha inafanya kazi kwa karibu na benki ya CRDB, ambapo huko imeomba mkopo wenye thamani ya dola za Marekani milioni 30 ili kuendeleza ununuzi wa zao hili.
Kwa pamoja na kwamba yale makubaliano ya CRDB walikuwa hajafikia, sasa ikabidi jana waje waende CRDB waombe sasa benki iwafanyie consideration ili waweze kukimbizana na changamoto ambazo ziko kwenye field, kwa maana zile AMCOS ambazo wamechukua mzigo na hawajalipa. Ni uhamishaji wa hela kutoka Zimbabwe kuja huku umechelewa, na kutokana na zile conditions za kiwango cha kuleta kila wiki, wakaona sasa hawataweza kumaliza, ndio wakaja wakaomba, pamoja na kwamba hawajatimiza masharti na mengine, tukasema tuendelee nao. Kwa watatumia za CRDB wakati wanaendelea kutoa hizo ndogo ndogo kupotea wapi?
Lini mnaanza kuwapa hela?
Nimesema zoezi zinaanza leo.
Kwa mwaka huu wa kilimo 2023, mkoa wa Tabora umelenga kuuza kilo milioni 62 za tumbaku, ambapo mpaka sasa jumla ya kilo milioni 33 zimeshanunuliwa na makampuni mbalimbali kwa wastani wa bei ya dola za Marekani 2.8 kwa kilo. Na huu ndio msimamo wa serikali kwa kampuni hii.
Mwambie tu mabosi wenu, na wala sio sisi hatuitreat kama deni hili, ni uwizi wa kuaminiwa. Kwa hivyo mjue tu mweze mkahakikisha maelekezo within 14 days mnayo hiyo room ya bodi ya tumbaku. Lakini Mheshimiwa Rais alitaka 48 hours, yani siku mbili watu hao wamelipwa. DTI wamefanya hivyo ndani ya siku mbili ya tatu wamelipwa. Mkoa wamefanya hivyo. Mnafanya kazi Tabora, tufanye kazi, tuwape moyo. Wakulima wameongeza mavuno. Tumetoka kwenye kilo milioni 29 mpaka kilo milioni 60. Sasa tukiwarudisha nyuma, tukadhoofisha kwa kwamba wamefanya kazi kubwa alafu wanarudi kule nyuma kwa madeni. Haipendezi. Haipendezi kabisa. Kwa hivyo hakikisheni ndani ya wiki moja madeni yote yanaisha. Sitaki nione tena messages watu wananitumia usiku, mama hatujalipwa. Amko inakuwa sio nzuri. Watu wanaona kwamba serikali haifanyi kazi, rais anafanya kazi kubwa sana. Na hizi mpaka leo hii deni ya tumbaku bei imepanda, imekuwa nzuri. Makampuni yamekuja ushindani mzuri. Kwa hivyo hebu tumsaidie Mheshimiwa Rais. Malalamiko yakiwa hayaji Voedsel yanakwenda kwa rais. Wananchi wamemlalamikia rais. Kwa hivyo tuhakikisheni wiki moja na wapeni. Vinginevyo bwana sisi tutamuomba waziri, tumbaku mlizochukua mjazilipia, makampuni mengine yanunue yalipe hela cash kwa wakulima. Tuletee ile breakdown ya jinsi mtakavyolipa mpaka ndani ya siku 7 zile madeni haya ya milioni 8 dola zilizoko hapa Tabora mtakazotulipa. Mtakavyojua huko kama na maeneo mengine sisi hatujui. Tunachotaka haya ya madeni ya milioni 8 hapa Tabora ambaye ni bilioni 20 hela za Tanzania. Mnazilipaje ndani ya siku 7?
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.